Rekodi naweza kaendelea. Okay. Kwa hiyo kampuni hii system imeingia public mwezi Juni mwaka huu. Makao makuu ya hii kampuni yako Azerbaijan, ni blockchain technology company, lakini vile vile ina ecosystem ya product zote ambazo ni digital product, nitaenda kuelezea hapo, na ime frontier education kwamba not about money but is education. Anakufundisha how to fish so that in future you can fish yourself, you can earn money yourself kutoka kwenye masoko, na anatumia community yake ili aweze kufanya nini? Kukuza ama kupata wateja. Ndo huyu hapa anaitwa Mr. Zaki, ndo CEO kabisa wa kampuni hii. Ana background ya finance kwenye masuala ya forex na crypto trading. Ameweza kufanikiwa na amefanya kazi na makampuni mbalimbali huko UK na United Arab. Ana chuo chake cha online kinaitwa Limitless Academy. Hiki chuo ndicho ambacho naweza nikasema moja kwa moja kimetupa fursa sisi ya kuweza kujifunza kujua namna ya kutrade forex na namna ya kutrade cryptocurrency na masoko mbalimbali. Kwa hiyo anakufundisha how to become a professional kwenye kupitia chuo chake. Anakufundisha trading kwamba utakavyofanya trading za kutoka kwenye haya masoko wewe uweze kufanikiwa upate profit na sio loss. Kwa hiyo hapa the product kwanza ukao ukijua ni education, ambapo anakupa education ya kile anachokifanya ili na wewe ukielewe. Basi education yake kutoka kwenye Limitless Academy, ambapo wewe ukisign up kwenye Fidelity Group, hii ndio product ya kwanza unayoipata. Utajifunza forex trading, utajifunza ulimwengu wa metaverse, utajifunza mambo ya opportunities za NFT na upana wake cryptocurrency trading. Lakini along the way ana live guidance kwamba kukuguide pair gani uweze kutrade au pair gani uweze kudeal nayo ili iweze kukuingizia nini profit. Na kwenye kufundisha ana live session za mafunzo. Kwa sisi Afrika bado hajaanza hizo live session kwa sababu wateja bado ni wachache. Yaani nakwambia utakavyobahatika kupokea hii fursa, kaa ukijua kwamba umekuwa wa kwanza wewe kuipokea hapo ulipo na umekuwa wa kwanza kuisikia. Lakini product zake kama nilivyokuambia, ameweka vifurushi vyake. Nobody in this world is against education, na ndo maana yeye vision yake anakuambia I want you guys to understand, uelewe namna ya kuvuna hizi pesa ambazo ziko kwenye masoko ya forex. Ukiangalia soko la forex ni trilioni 6.6 mpaka sasa, lakini soko la cryptocurrency limefika trilioni moja point. Asubuhi nilikuwa na cheki imefika trilioni 1.38 hivi. Hizo ni pesa za watu ambao wame made up mind wakafanya hizo biashara. Kwa hiyo anakufundisha namna wewe uweze na wewe kujua namna ya kuzivuna. Once you make money you can sit down with your laptop and naniliu uingie sokoni ufanye mwenyewe. Hizi pesa wewe ukimpa pamoja na hiyo elimu, bado yeye anaziingiza sokoni, zikitengeneza profit anafanya nini? Anakulipa kwa wiki. Kwa wiki ana plani mbili, na hapo unisikilize utakavyozilipa. Na hayo malipo ya wiki yeye anayaita allowance, kwamba ni weekly allowance, weekly allowance ambazo utapata. Kifurushi kidogo ni cha dola 100, kifurushi kikubwa ni cha dola 1,000, cha dola 10,000. Kwa hiyo hapa ukiwa na pesa zaidi ya hapo, maana yake unaruhusiwa kununua vifurushi vingi sana kwenye akaunti moja, na vile vile unaruhusiwa kufungua akaunti nyingi kadiri ya uwezo wako. Ni wewe tu na pesa zako, lakini yeye ameweka vifurushi hivi kwa design hii, na bado akaenda beyond kwa sababu ana product ya blockchain yake ambayo anachezesha magemu within that blockchain technology. Kwa hiyo ameenda beyond, ameissue share asilimia 15 ya share zake kwa watu, kwa timu, ili sasa waweze kumiliki. Unavyoleta pesa hizi, akawapa ofa watu wenye kifurushi cha dola 10,000.
namna ya kuwapa share, kumiliki share, na wana ofa ya kwenda Dubai. Anayeweka hizi dola 10,000 aende Dubai akasaini mkataba wake OMU ya kumiliki hizo share. Wakati huo hizi 10,000 atakuwa amepanga anaziweka nini, anaziweka kwenye mizunguko hiyo ya NFT au anaweka kwenye mzunguko wa kutrade forex na nini na kupata hizo faida. Kwa hiyo ukiendelea kunisikiliza hapo utaelewa vizuri. Plani ya hivyo vifurushi, weekly allowance analipa 2% kwa wiki, ambapo tunaita kwamba hiyo ni compounding. Ili neno compounding maana yake sasa unakuwa umeweka fixed kwa wiki hizo 60 ambazo anakuwa ambao ndo mkataba wake, ili wewe sasa uweze kupata 400% ya pesa yote au mara nne ya pesa yako yote. Hiyo ndo plani ya kwanza, na hapa kuna calculation za mara nne hiyo ya mara nne kwa mwaka, ambapo sasa wewe ukiweka dola 200 ukasema naweka fixed account, basi wewe utapata dola 800. Baada ya huo mkataba utapata message kwamba unahitaji kuendelea au unataka utoe. Ukitaka kuendelea, maana yake hii contract ya pili itakuwa mara nne. Ukitaka kuendelea contract ya tatu itakuwa 12,800. Contract ya nne itakuwa hii hapa. Contract ya tano itakuwa hii hapa. Ni wewe tu utakavyokuwa umechagua plani yako ili uweze kufanikiwa. Compounding interest alisema Bwana Einstein kwamba ni eight wonder of the world, ajabu la nane la kidunia. Ukielewa upate, usipoelewa ulipe. Na hiyo ndio formula ya kuongeza mtaji. Ni formula ambayo kwamba interest unazolipwa nazo zinapata faida, ambapo ukifanya kwa muda mrefu ndio effect yake inaweza ikawa hii hapa. Kwa hiyo mimi nakuambia na wewe nawaga na washauri watu kwamba instead of saying no, just try with the amount ambayo uta afford, alafu uone sasa system inafanyaje kazi. Hii ni plan 1. Plan 2 ni kwa wale ambao hawataki kuweka fixed account, bali wao wanataka pesa yao iwe inatoka kwenye system. Anakupa 4%. Hii 4% ni principal plus interest, maana yake portion ni interest, portion ni mtaji, ambapo kwa mwezi ni 16% kwa mwezi. 16% kwa mwezi ni pesa kubwa sana. Maana yake ukiwa unapata hiyo hela, mwisho wa mkataba ukiisha wiki 60, wewe unakuwa umemaliza hela zako. Wiki 60 ni sawa na miezi 15. Kwa hiyo ukitaka kujua maana yake uchukue elfu laki nne na okay, anyway nimepiga hizi kwa Tanzania shilling, sorry kwa sababu uko nje ya nchi. Sasa you can do it 4% ya furushi ambalo mteja anakuwa amefanya nini, ameamua kuweka kwamba utapata 4%. Maana yake kama umeweka furushi la dola 1,000,
Sorry, sorry,
yes,
yuko ndani ya nchi wala hayuko nje ya nchi.
okay, yuko ndani ya nchi, mimi nikajua yuko Malawi.
Hapana, yuko Iringa sasa hivi.
Iringa, okay. Sasa karibu kaka. Hapo ni kwamba ukiweka dola elfu nanili shilingi 2,800,000 ambacho ndio kifurushi cha dola 1,000, wewe umejitengenezea mshahara wa 448,000. Kwa hiyo kadiri mwenye kifurushi kikubwa unapata zaidi. Wa 5,600,000 anatengeneza mshahara wa 869,000. Wa milioni 7 anatengeneza mshahara wa milioni 1. Fikiria upate 1,120,000 kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi kwa miezi 15. Nakwambia hii pesa inafurahisha. Mimi niko kwenye system, yaani ikifika Jumatatu, kwa kweli kama ulikuwa na matatizo yote unasikia yameisha, nasikia una enjoy tu. Hiyo ndo hali halisi. Wenye mitaji ya milioni 14 maana yake wana 500,000 kila na 600,000 kila wiki, ambapo kwa mwezi wanakuwa wametengeneza 2,200,000 na shilingi 40. Nakwambia hii ni sehemu sahihi, watu wanajitengenezea mshahara, watu wanajiendeshea. Sasa hizi pesa ukihesabu kwamba umepata ngapi, maana yake umepata 240%. Ukitoa mtaji, maana yake umepata 140% as a profit. Hakuna sehemu ambapo unaweza kufanya nini kupata. Kwa hiyo nakukaribisha ujue hii ndio biashara ambayo tunatangaziana na ndio biashara ambayo nimekutangazia wewe namna ya kupata passive income, money works for you while you have other activity unafanya. Hapo Pesa ndivyo inavyotufanyia kazi kwa design hii. Kifurushi cha milioni 28 ambacho ni dola 10,000 ndo chenye ofa ya kwenda Dubai. Kama unajua kuna mtu unamjua anacho, ana uwezo wa kuweka hizo hela, promotion ni kwamba anaweka hizo hela, atakuwa anapata 1,120,000 kila wiki. Kwa mwezi anatengeneza milioni 4,440,000. Apart from that, anapata tiketi ya kwenda Dubai siku 4, anaenda anasaini mkataba wa kumiliki share za game. Bado share anazoenda kupata, anaenda kupata share nyingi sana. Kama unajua maana ya share hapo, unanielewa ninachozungumza. Hizo ndo ofa za mtu wa 10,000, lakini wewe ambaye hauna, ukiwa nao, ukiwapata wawili, maana yake sasa wewe na wewe utaweza kupewa hizo share, wewe na wao wote mtaenda kusaini hiyo mikataba. Lakini kama sio mtu mmoja, as a business builder, ukikusanya point 10,000 upande mmoja na upande mwingine, basi unapata ofa ya kwenda Dubai, na tunaenda mwezi wa 12. Ndio ofa ambayo tunakimbizana nayo, na wewe kaka Mudi hapo nakukaribisha uweze kuwa kati ya hii movement ili tuweze kubadilisha maisha ya Watanzania. Kitu ambacho naweza kuhakikishia ni kampuni ambayo niliyo, ni kampuni ambayo inaenda kuwa kubwa. Mwenye kampuni ninamfahamu, alikuwa nothing kama sisi hapa, lakini now he is someone ambaye anakuambia anategemea sasa kampuni yake iweze kuwa $6 billion ndani ya miaka 2, yani mwaka 2024 na 25, na anajiamini kihivyo kwa sababu system yake ni blockchain system, na kama uko aware blockchain system, unajua anazungumza kitu gani. Na ndani ya blockchain system yake yeye ameamua kuweka game. Game hili limeambatana na Metasolo coin ambayo ndo tokeni zake hizo wacheza magemu wananunua kwa ajili ya kulipia game lake. Kwa hiyo NFT unazonunua wewe, maana yake umenunua wachezaji. Ana game ambalo ametupa tu offer ya kuweza kununua NFT na yenyewe tuweze kufanya nini, kuwa part na parcel ya lile game lake. Mwezi wa kwanza hii ofa inakuwa closed, watakao kuwa wamenunua nao wanakuwa wamenufaika, ambao watakuwa hawajanunua hizi NFT zake watakuwa basi wamemiss opportunity, vingine vitabaki ni mali yake. NFT sasa ni nini? Ni non fungible token. Tunasema kwamba ni digital certificate of ownership of authenticity of a specific digital item. Kwa hiyo maana yake ni zile image ambazo zinatengenezwa, yani zinakuwa coded kwenye blockchain na zinakuwa presented in terms of image as a certificate of ownership. Kwa hiyo once you buy this NFT za huyu mtu, maana yake umemiliki game. Kwa lugha nyingine naweza nikasema umemiliki game, lakini kwa sababu ni wachezaji, basi wewe unakuwa umemiliki mchezaji. Imagine huyo mchezaji wako unayempenda, sijui unashangilia timu gani, halafu mmiliki mtandaoni. Hapo ndo ninachokizungumza hii hapa. Game lake linaitwa Ethereum game. You can play outside the game kwa kutumia hichi kifaa au game player au inside the game. Hili game ndivyo lilivyo, linaitwa Elysium game, anakuambia fight for glory. Kwa hiyo hii ni timu niseme Oregon ndo Yanga, huyu Simba, huyu Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, hawa ndo wachezaji wenyewe, na jumla ya hawa wachezaji wako 12,000 peke yake kwenye blockchain. Sasa unaelewa mambo ya nini cryptocurrency, hiyo idadi ya 12,000 not big. Maana yake atakayemiliki kimchezaji kimojawapo hapa in future anaenda kuwa bilionea kwa sababu ya huyu mchezaji. Kampuni yake inavyo turn up 6 billion dollar, na wewe yawezekana ukawa umeshakuwa nani? Bilionea. Sasa this company, ili game ni mali yake kabisa, hana mtu mwingine anayemiliki naye. Ni kwamba wewe utakavyokuja ndo utakuwa mmiliki, utakuwa umeunganika kuwa mmiliki aidha kwa kununua au NFT. Ndio hivyo. Sasa kwenye hili game, mimi na wewe hatujui kucheza game, tunanufaikaje? Maana yake kwa tunavyomiliki hawa NFT tunaweza tukawakodisha sokoni au wakabridi au ukawauza. Sasa wanaweza kubridi vipi? Alivyolitengeneza amewakategori katika aina tatu. Aina ya kwanza ni common breed, wanauzwa dola 150.
Rare breed wanauzwa $300. Legendary breed wanauzwa $400. Ukinunua wawili ndio unakuwa umepata sasa opportunity ya kwamba waje kubreed. Kubreed ni kuzaa. Kwa hiyo wale character wawili ukiwanunua wa same category, maana yake ni kama vile umemnunua nguruwe anayezaa au mbwa anayezaa. Vile vitoto si vinafanana na mbwa? Vitoto vya nguruwe vinafanana na nguruwe, hivyo ndo vinaenda kuplay nini game. Kwa hiyo na wewe ndivyo utakuwa umepata, na bei ya original mother na vile vitoto inakuwa the same. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, endapo bei ya NFT sokoni haijapanda, you can sell these babies na ukamake profit. Mfano, ukinunua wawili common breed utatoa $300. Ukitoa $300 kwa mwaka watabreed mara nne. Kumbe nikitaka kujua nimepataje faida nikiuza hivi vitoto itakuwa ni nne mara 150, halafu nikitoa 300 kinachobaki ni faida yangu. Kwa nini natoa 300? Ili nibaki nao next year wa breed again, wa breed, wa breed. This one is a big project nakwambia my brother. Once you choose to participate, you are going to be the winner. Na this project ndo ambayo itakuja kunipa mimi na wewe ownership ya kubaki kwenye hili game, wa kubaki na hii opportunity today na the rest of days. Wa $900 huyu anabreedisha mara nane, huyu wa $600 ni mara sita. Kwa hiyo this is an opportunity. Kwa nini sikwambii uuze total character? Ni kwa sababu mwaka mwingine watazaa, mwaka mwingine watazaa, vile vitoto ndio vinavyoenda kuplay game. Wale game player ndo wanavinunua kwa ajili ya kuplay nini game, na wewe unayevimiliki you can choose you rent or you sell, the choice is yours. System yake ndivyo atakavyoiweka, na ili game linaanza kuchezwa January. Wewe hapa niko na kupresentia ili ugrab hii opportunity kwa kumiliki hizo NFT ili uweze kufanya nini, kufanikisha. Kwa kusema hayo, mpaka hapa nilikofikia, nilikuwa naomba nisikie kama haya niliyoyasema kuna eneo lolote una swali. Kama swali halipo, sasa niende kwenye compensation plan. Wewe kama umeamua kuwa business builder. Yes, karibu.
Okay, nimekuelewa madam, nimekuelewa vizuri sana, asante kwa presentation. Na kwenye product tayari imetolewa, so nilikuwa nataka nione huko upande wa marketing plan ikoje na ni mimi kama mfanyabiashara au network ananufaikaje.
Sawa sawa. Haya, kwa hiyo business builder ananufaika hivi kwenye upande wa NFT, maana yake sasa ameweka plan kukulipa wewe kwa kutumia unilevel bonus. Unilevel bonus maana yake ameweka hivi, level ya kwanza ni wale ambao wanakuja direct kwako, unaowaleta kwenye biashara wewe kama wewe, basi wakinunua hizo NFT unapata 10% ya kiasi cha pesa ambacho wamenunulia. Level ya pili ni wale watu wa watu wako, kuanzia level ya pili na kuendelea jinsi wanavyoletana mpaka level ya tano, analipa asilimia ngapi? 5 ya zile NFT watakazokuwa wamefanya nini, wamezinunua. Na haya malipo ya nini ya hii network ama niseme malipo ya kazi ni business day. Ameingia leo, anavyokuwa active na wewe malipo yako umeishafanya nini, umeishalipwa. Hicho ndicho alichokiprioritize kwamba unalipwa siku hiyo, ikiwa na maana uko kwenye field unafanya kazi mara kwa mara, kwa hiyo unalipwa siku hiyo. Level ya sita analipa 2%, level ya saba analipa 1%. Hii ndivyo ilivyo. Huu ni mfano tu kwamba ndani ya mwezi mmoja ukiwapata watu watatu wa kununua vifurushi vile vya 600 600, maana yake utakuwa umefanya sales za dola 1,800. Basi kwa 10% maana yake utakuwa umefanya nini? Umeingiza dola 180. Haya, hawa watu wako watatu kwamba na wenyewe uwasaidie waweze kufanya kama wewe kwa mwezi mwingine ambao ni watakuwa tisa. Kila mtu akifanya kama wewe, maana yake tumeenda na system ya watatu watatu hapa, ndo ambapo kwamba for this example, kwa miezi 7 ambazo alirelease hii product, una uwezo wa kuwa umetengeneza dola 20,000 na total bonus 45,972. Huu ni upande wa NFT, lakini tukienda kwenye upande mwingine Yeye ameweka compensation plan nyingine kwamba kuna wale ambao hawataki kuwekeza, kuna wale ambao hawajaelewa NFT, lakini wanachotaka ni hii elimu ya kujua kufanya forex trading na crypto trading. Alichokifanya, ameweka compensation plan ya $100 tu. Pay this $100 as a student, ili wewe uje kwa ajili ya kupata hayo mafunzo kutoka kwenye Limitless Academy, ili uweze kufanya nini? Kupata hiyo elimu in future, after knowledge you can trade yourself. Lakini sasa akaweka unavyolipa walipa ada za $400, akaweka compensation plan ya kulipa sisi ambao tunajitoa kwa ajili ya kuleta au watu wa kulipa hizo ada. Ada ni $100 tu, haiongezeki, 280,000 peke yake kwenye hii pay plan. Lakini yeye akaamua alipe wewe 90% zote za hiyo $100 itakayolipwa kupitia system yako ili uweze kuendelea kuleta wanafunzi. Sasa level ya kwanza akaweka 30%. 30%, watu wote ambao wako direct kwako wanakuja na wanakulipa 30%. Maana yake sasa kwa system yetu ambayo imekaa wawili kulia, wawili mmoja kulia, mwingine kushoto, kumbe ukiwa nao wawili ukalipwa 30, maana yake umeingiza $60 kwenye 100 yako uliyolipa, basi unakuwa umebakiza $40. Haya, level ya pili ni 15%, level ya tatu 10%, level ya nne 5%, level ya tano 4%, level ya sita 3, level ya saba 2, level ya nane. Kuanzia level ya nane kwenda mpaka level ya 18 ni kwamba analipa 1%, ila the advantage ni kwamba population ya watu kwenye level ya 18 ni wanakuwa wengi. Level ya 19 na 10 na 20 hawa watu ni wangapi? Analipa 5% 5. Ukijumlisha hizi zote ndio unapata asilimia ngapi? 90 ambazo amezisema hapa, anakurudishia. Kwa hiyo kumbe kwenye kila $100 inayokuja yeye anafaidi $10 tu, $90 hizo zinabaki zinakuwa distributed kwenye timu yako wewe ukiamua kubuild. Sasa hapa ukikalculate bonus ya level mpaka ya 20, kama umeenda na timu mbili deep down, una uwezo wa kutengeneza $10 milioni za Kimarekani muda wowote na saa yoyote, ni kulingana na spidi yako unayoenda nayo kwa ajili ya kuleta wanafunzi waje kusoma darasani. Kumbuka darasa nimekuambia unapewa back office ambayo ina video 25 kuanzia beginner course, intermediate course mpaka expert course. Baada ya hapo kuna live session ambazo unafundishwa live what to do, lakini kuna live guidance kwenye hayo masoko unavyoanza kutrade. You can make a lot of money kupitia Storm Plan. Na hapa waga tuna slogan yetu tunasema Fidelitygroup, the storm is here. In this storm plan there is a lot of money. Kama wewe ni business builder ukasema let me find these people ambao watakuja kusoma hii forex na cryptocurrency wapate hii knowledge kutoka kwenye hii kampuni, ada ni $100 basi, na ina compensation plan ya design hiyo. Hapo tuko pamoja. Haya, tukienda pay plan ile ya kwanza, ile ya master plan ambayo nimekuambia kwamba watu wanawekeza wanalipwa kwa wiki. Hapa napo na wewe amekuwekea bonus, wewe naye leta watu kwenye biashara. Ya kwanza direct bonus ni 10%. Kifurushi chochote mteja atakachonunua, basi wewe 10% inakuja kwako. Kama amenunua cha 100 utapata 10, amenunua cha 200 utapata 20, amenunua cha 500 utapata 50, amenunua cha buku utapata cha 100, amenunua au amepata 100, amenunua 2500 utapata 250. Hizo ndo 10%. Amenunua cha 10,000 basi wewe $1,000 inakuhusu siku hiyo hiyo anayokuwa active ume close business. Haya, bonus nyingine inaitwa team commissioner. Ni binary system hii, na binary system naipenda kwa sababu ni system pekee ambayo upliner na downliner wanafanya kazi wote kwa kushirikiana. Watu wanaotoka kwa upliner wanasaidia downliner aweze kupata pesa, lakini vile vile aweze kupata na vyeo vile vile. Sasa hapa kulingana na hii kampuni ina vyeo na vyeo vinatokea kwenye volume zako ambazo umezitengeneza mwenyewe. Sisi tumeprefer principle ya login to login. Who is the first in the business? I give you the person who is coming.
Login to login, login to login, login to login, ili wote tukiwa business builder tuweze kufanikisha ndoto zetu za safari. Na huku kwenye vyeo ameweka bonus kubwa sana kuzidi hata huku. Huko ndiko tunakopeana bonus kubwa kubwa. Kwa hiyo hapa sasa kwenye team bonus inategemeana na wewe. Wewe nikisema you means wewe umeweka kifurushi gani? Kama umeweka cha dola 100 na 200, maana yake utalipwa asilimia ngapi? 8 ya upande mdogo au wa point zilizo balance. Kama wewe kifurushi chako ni dola 500,000, basi utalipwa 9% cha dola 1,000 na kuendelea utalipwa 10%. Na hii bonus ni endless, sema alichokiweka ameweka cap limit ya kueni ambayo uruhusiwi kupata zaidi ya mara 4 ya kile ulichokiweka. Maana yake amekuwekea system ya kujiwekezea, kujiwekezea, kujiwekezea. Lakini the good news ya hii system ya wewe kujiwekezea, maana yake inakupa opportunity ya kuendelea kuearn bonus bonus, kwa sababu kila mtu akiactivate kifurushi chochote ambaye yuko chini yako inaonekana ni mteja mpya kwenye biashara. Hii ni system ya kutufanya tuendelee kuziona pesa, tuendelee kuziona pesa as a business builder. Haya, kwa mfano wangu huu hapa, total ya huku ni dola 20,000, total ya hapa ni dola 25,000. Kwa hiyo maana yake 10% utakuwa umeingiza dola 2,000. The following day, baada ya hapo huku zinakuwa zimebaki 5,000. Maana yake siku yoyote ukipata mteja utaweka, na hii system I flush out point. Hapo ndio hivyo. Hapa sasa nimejaribu kukuwekea, if you start this business ukawa na speed ya kubuild, you can make a lot of money. For example, kwa ndani hii ni projection ya siku 90 kwenye biashara, kwamba siku 90 wewe una kifurushi cha dola 1,000, lakini ukaamua ukasema mimi naenda na watu wa dola 100 100 ndo nilionao, nikawapata aidha kwenye storm plan au kwenye nini, kwenye master plan yoyote. Labda huyu wa master plan anaweka compound, wa storm plan anaweka kwa ajili ya mafunzo. Unaweza ukatengeneza nini? Wiki 12 ndo siku 90 hizo ambazo ni sawa na miezi 3. Kale ka plan ka storm plan unaweza kuwa umetengeneza dola 8,792, lakini kale kengine ka master plan una uwezo wa kuwa umetengeneza total ya dola 40,900 na ngapi na 50. Hii ni ile kwamba wawili wakaleta wawili. Yaani leo Dr. Mudi umeanza leo biashara, maana yake ndani ya wiki ukajitahidi ukapata watu wawili wa kufanya nini, wa kukujoin, ukaenda nao au watu wawili waliokujoin, ukadili nao ukaambia okay, mjitahidi mpate wawili, kila mtu akipata wawili ndo wanne. Hii ndo system. Wanne wanakuwa nane, nane 16, 16 hivyo ukaamua kufanya kazi kwa design hiyo, maana yake kwa miezi 3 una uwezo wa kuwa na timu ya watu 4,096, lakini hawa watu wakawa wamekuingizia total kama wameenda na storm plan yote kama ilivyo, wakakuingizia total ya dola 792, na hii hapa wakakuingizia total ya dola 40,000. Hizi ni milioni 100 eti ukiziweka kwenye nanili, you can imagine power for $100. Nimejaribu kukuonesha hii as a business builder. Wengine waga siwafundishagi ili uone big picture ya two brings two in business. Block commissioner, hii block commissioner sasa ni additional bonus ambayo analipa 15% jumla. Block ya kwanza hii hapa level 1 anaita block 1, utapata 5% ya kifurushi kidogo. Kwa mfano hapo utapata 5% ya dola 5,000. Block ya pili na yenyewe inaangaliwa kati ya hao watu wanne aliyeweka kifurushi kidogo ni nani. Kwa hiyo kifurushi kidogo hapa ni 1,000, utapata 5%. Bloko nyingine hii watakavyokuwa wamejipanga, kifurushi watakachokuwa wameweka kidogo, kitakachotokea kimekuwa kidogo, kuna 5%. Wakiupgrade, wakirenew, wakifanyaje, vyovyote watakavyofanya, maana yake ni nini?
Utakuwa umefanya nini? Utakuwa umepata hiyo bonus. Sasa basi, kwa kusema hivyo hapo kuna hii bonus ya reward. Renew, ikiwa na maana kwamba watu walio chini yako kila wakinunua package, wewe hizo bonus zote nimekufundisha unazipata kama zilivyo. Kila wakinanili package unazipata kama zilivyo. Kila wakiweka package, nadhani hapo umenielewa. Kwa hiyo saa nyingine ukisha kuwa na timu kubwa, unaweza ukawa hujaingiza mtu yoyote, unashangaa unaona bonus, kumbe ni watu kwenye system wamefanya maamuzi ya kuweka vifurushi vingine. Hapo natumaini tuko pamoja. Kwa hiyo mimi hapa ndugu yangu waga napendaga hizi recognition kwa sababu zinakupa lifestyle ambayo hujawahi kukutana nayo popote. Sasa lifestyle ya huku imeambatana na zawadi za kifahari pamoja na safari. Tunaziita rank and reward. Ranki ya kwanza inaitwa silver. Na hizi point volume ni 100% vifurushi wanavyoingiza watu. Umempata wa dola 100, point ni 100. Umempata wa 10,000, point ni 10,000. Ndivyo zinavyokuwa counted. Kwa hiyo ukitengeneza volume ya point 6,000 kwa 6,000, wewe ni silver na system unakuta imekulipa dola 100 automatic. Hiyo ndio system hii. Haya. Kitu kingine, ukifika cheo cha gold, maana yake wewe sasa umeanza kung'ang'aa kama dhahabu, at least umeearn some money. Hapo sasa unakuwa umetengeneza point 20,000 kwa 20,000, unapewa zawadi ya kwenda Dubai siku 4, all expenses analipa mwenye kampuni. Kwa hiyo kama haujatafuta passport na uko hapa unaona hii biashara imeisha kuvutia, priority ya kwanza weka passport, kwa sababu sisi safari huko hazikomi. Dubai ni mwezi wa 12, Israeli kwenda huko Israeli ni mwezi wa 6, lakini bado kwenye nchi yetu hatujamaliza. We do tour, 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 tour. It is a part of our life huku. Haya, hapa ameweka discount. Discount hapa ya kwenda Dubai ni 10 10. Ukiclose 10 10 mwezi wa 12 ndani ya mwezi huu, maana yake mwezi wa 12 unapata tiketi ya kwenda Dubai kuspendi siku 4 na kusaini mkataba wa kumiliki share za ile game, utapata share. Sawa? Hapo nadhani tuko pamoja. Cheo kingine kinaitwa Jade. Jade unapewa latest iPhone. Kama sasa hivi iPhone unayopewa simu ni ya iliyoandikwa 15 na saa yake hiyo hiyo saa inauzwa milioni 6. Uzuri wa hii saa sasa inakupima pima mapigo ya moyo yanasemaje, system nzima ya mwili. Hicho ndo napenda. Hakuna haja ya kwenda hospitali. Kama kuna any changes kwenye mwili wako kiafya, inajaribu kukuambia take precaution mapema. Hilo ndo la kwanza kabisa napenda. Lakini lingine unaweza inafanya shughuli za simu, unaweza ikapokea na kujibu message, vitu vingi. Kwa hiyo ni saa ambayo imekuwa designed kukupa furaha actually, kwa sababu inafanya vitu ambavyo vinananili. Unakuwa umetengeneza pointi ni 8,000, 800, 800. Na hapa naomba nisisitize kitu. Point hizi hazifutiki. Kama uliwahi kufanya biashara ambayo inafuta point kwa sababu mwezi umeisha, huku hazifutiki. Lakini kila cheo unachokiona point hazijitegemei. Ukimaliza cheo cha kimoja kinapunguza pointi za cheo kinachofuata. Hiyo ndo point to note. Na volume ni 100%. Hapo kama business mover umenielewa na utakuwa umeweza kutofautisha system ambazo uliwahi kushiriki. Sapphire hiki unakuwa umetengeneza dola 240,000 saidi zote mbili, huku na huku, na unaweza kupata hichi cheo. Hiki cheo unapewa tiketi mbili za kwenda kucruise ndani ya boat cruise huko Thailand. Hii boti nimeisha i-download. Tukimaliza naniliu presentation nitakuwekea uone sasa raha ambazo ziko kwenye hili boti. Boti lina hoteli, boti lina kila kitu. Boti lina viwanja vya mpira, boti lina swimming pool ndani, supermarket. Boti linakupa maisha, una experience that life. Kuna entertainment ndani ya boti. Yani you go there just to enjoy. Ukiwa na cruise juu ya bahari 7 days.
Hii raha mimi sijawahi kuipata popote duniani, nategemea niipate kupitia kampuni hii. Cheo kingine kinaitwa Emerald. Cheo cha Emerald unakuwa na pointi 780,000 na 780,000 huku 780,000. Unapewa dola 35,000 au gari linaitwa Honda Civic. Kwa hiyo wewe unachagua. Imagine kampuni inakupa option kwamba if you don't like this, take money. Hiyo ndio option ambayo yuko recognition. Kuna cheo hichi kingine mimi ambacho ninakipenda mpaka sasa hivi, mimi nimeshajipongeza mwenyewe. Congratulations Valeria Raphael, you are a black diamond. That is my dream. Anytime, any moment, I want this rank. Black diamond. Unapewa certificate, unapewa passport ambayo inaitwa Dominican passport ambayo ni visa free. Yaani wewe ukienda airport unapita mlango wa wakubwa na saruti juu na unaenda kuishi huko kwenye nchi kwa muda uliojipangia, sio uliopangiwa pangiwa na embassy. Hapo nadhani umeelewa uzuri wa hii passport. Ila kama huitaki, kampuni inakwambia take money, dola 100,000 ni sawa na milioni 280 za Kitanzania. Kama unapenda kusafiri na wewe, nakwambia chukua pasipoti, hela utakuwa umeshakula za kutosha. Phoenix unapewa hili gari linaitwa Bentley, linauzwa dola 200,000. Hiki kigari kina artificial intelligence, kwa hiyo nacho kimekuwa designed kumpa mwanadamu raha. Mfano kinakwambia welcome Dr. Moody, Alafu kina open up door for you, kinakukaribisha, kinakwambia have a seat nini nini, yani intelligent ile inaongea hatari mno, na inakuuliza do you want to drive yourself or you want me to take care for you? Ha! Kwa hiyo ni hivyo, yani mambo kama hayo. Kwa hiyo wameka design kakupe raha, ndio maana kanauzwa expensive. It is a car ambayo ni expensive. Cheo cha mwisho ni wewe na timu yako wote kuwa mmetengeneza dola 800,000 kwa 800,000.8 na unapewa penthouse, na hiki cheo kinaitwa Crown Eagle. Eagle huyu si unamjua eh? Yaani maana yake you become somebody in this world. That place ambayo wewe una deserve to stay is Dubai, Thailand or Hawaii. Kama hutaki hizo apartment atakupa dola 400,000 ndiyo awadi yako. Basi this is the business doctor. Nikwambie tu mode of payment ni hizi hapa zote zinatumika. Charges ya kuwithdraw kwa investors ni 7%, lakini for business builder, for us our bonus we choose either uchajiwe hii au utumie ile e-PIN ambayo ni free. 50% ya kifurushi inatoka kwenye system, 50% inatoka outside the system. This is the business doctor. Minimum withdraw ni dola 25, maximum ni dola milioni 5 per day. Kwa hiyo karibu sana, hapo ndo nimemaliza. Thank you. Karibu, presentation imekwisha, labda nichukue.
Wow.
Hey, yes.
Very congratulations, my reader.
Karibu bilioni.
Yes, ameni text inbox ananiambia simu yake ina karibu kuzimika charge, but hope amesikia because tumezungumza full detail.
Ndiyo. Ndiyo.
Akishaelewa hana shida. Namna ambavyo nadhani tunaweza.